Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu wa Islam na darsa letu la tafsir kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na kama mnakumbuka bado tunaogelea katika surati Al-Baqara, na leo tutazipitia aya mbili pekee, aya ya 87 kadhalika na 88. Aya ya 87, kauli ya Allah anasema: walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusul wa atayna Isa ibna Maryama albayinat wa ayyadnahu biruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Hao ndio Bani Israila, ndugu zangu. Kwenye tafsiri anatuambia walaqad ataina Musa Taurah, kwa hakika tulimpa Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam Taurat, wa atba'nahu birusulin min ba'dihi ala atharihi, na tukafuatisha baada yake mitume ambao walikwenda katika athari hiyo hiyo na mwenendo ule ule aliotumia Mtume Musa. Wa ataina Isa bena Maryama al-ayati alwadiha almubayyinata lisidqihi, na tukampa Mtume Isa ibnu Maryam aya ama dalili zilizokuwa wazi zenye kubainisha ukweli wa utume wake, ka ihya'il mauta, kama vile kuwafufua waliokufa, wa ibra'il akmahi wal abras, kama vile kuwaponya wenye waliokuwa na ugonjwa wa ukoma na ugonjwa mwingine wa ngozi. Wa qawainahu bil malaki Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na tukamtia nguvu huyo nabii Mtume Isa kupitia malaika Jibril. Ndio Allah kauliza Bani Israila, afa kullama jaakum ya Bani Israila, je, imekuwaje mbona kila napokujieni enyi Bani Israil rasulun min indillah, mtume kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lakini mtume huyo akawa amekuja bima la yuwafiqu ahwaakum, akawa amekuja na yale ambayo hayakubaliani na matamanifu yenu, hayendi sambamba na mnavyotaka nyinyi. Istakbartum ala alhaqi, mnapita mnafanya kibri kwenye haki. Kwa nini? Wakuwa nabii amewaletea yale ambayo hawataki, mafundisho ambayo hawakubali, hayakubaliani na nafsi zao, wanafanya kibri katika kuyapinga hayo mafundisho. Wataalaitum ala rusulillah, na mnajiinua na kujiweka juu zidi ya mitume wa Allah. Kibri Bani Israila. Fafariqan minhum tukadhibun, Allah anasema kundi moja kati hao manabii mnawapinga, wa fariqan taktulun, na kundi lingine la manabii mnawaua. Hebu fikiria watu ambao walifikia daraja ya kuua manabii Bani Israili. Aya hii ndugu zangu inazo faida nyingi, acha twende kidogo kidogo. Faida ya kwanza, baada ya kumaliza tafsiri ndani ya kitabu chetu, ithbatu risalati Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Aya hii ndugu zangu inathibitisha utume wa Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, aliposema Allah, walaqad ataina Musa alkitab, kwa hakika Musa tulimpa kitabu. Hii ni ushahidi, huu ni ushahidi tosha wa kuonesha kwamba Mtume Musa alitumwa na Allah tabaraka wa taala. Waamini wasiamini, ndivyo ilivyo. Faida ya pili ndugu zangu, anna min ba'di Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam min ar-rusuli min bani Israil, ya kwamba baada ya kuja Mtume Musa, baada ya kutoka Mtume Musa, wako mitume wengi tu katika Bani Israil.
ambao Allah tabaraka wa taala aliwatuma kuendeleza kazi ya kufikisha maneno ya Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani. Allah anasema inna anzalna taurata fiha huda wa nur, hakika sisi tumeiteremsha Taurati, ndani yake mna uongofu na ndani yake mna nuru. Hii ndo asili ya maneno ya Allah tabaraka wa taala, huda wa nur, mna uongofu na mna nuru ya kumwangazia mwanadamu katika maisha yake ya dunia, kadhalika na maisha ya akhera. Kisha Allah akasema hiyo Taurati yahkumu biha nabiyuna alladhina aslamu, ambao wanaitumia katika hukumu kikosi cha manabii. Kwa hivyo hawa manabii ambao wametajwa hapa ni wenyewe walikuja nyuma ya Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hiyo ni faida nyingine ndugu zangu ambayo tunaipata katika aya hii. Faida ya tatu, thubutu risalati Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kuthibiti kwa utume wa Mtume Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, aliposema Allah wa ataina Isa bena Maryam albayinat, tukampa huyo Isa mtoto wa Maryam albayinat, maneno ya ubainifu, tukampa utume. Kwa hivyo ni tofauti na wanavyoamini hawa wadogo zetu manaswara, ambao wao wamechukua sifa ya uungu wakambamiza nayo Mtume Isa. Lakini kama tunapenda kusema mara kwa mara, ndugu zangu, ma lahum bihi min ilmi, hawa watu hawana ujuzi wowote kwa yale wanayofanya. Allah anawasifu ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa dhann, wanafata dhana dhana tu, habari za kubuni, lakini hawana uhakika. Ndiye maana utakuta Mtume Musa mara wamuite Mungu mkuu na Mwokozi, mara huyo Mungu mkuu amgeuze mwana kondoo, kisha mwana kondoo anageuka kuwa mchungaji, kisha mchungaji anageuka kuwa ni njia. Yaani hawaelewi wanatoka wapi wala wanakwenda wapi. Tumshukuru Allah kuipata hii neema ya Uislamu. Na ndio maana Allah akatuambia tuseme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunakushukuru ee Allah ambao umetuongoza katika neema hii ya Uislamu. Tusingelikuwa wenye kuongoka kama asingelitaka Allah. Naam, sio ujanja wa mtu, hapana ndugu zangu, ni zawadi ambayo Allah katupa, zawadi sio kwa kawaida. Kwa hivyo aya hii inatuthibitishia utume wa Mtume Isa kwamba huyu ni nabii kapewa. Hata maandiko mengi mwalilo kitabu lwao yanathibitisha, andiko nyingi sana tu ndani ya Biblia zinathibitisha kwamba yeye alikuwa ni kiumbe. Manaswara ngisi wanavyochezea akili za wale wafuasi wao, wakafikiria kwamba na Waislamu watatuweka katika mfuko mmoja, eti Bwana Yesu ni Mungu aliyevaa mwili. Ni Mungu lakini kavaa nini? Mwili, ila ni Mungu. Sasa maneno jamani, maana yake ni Mungu tena avaa mwili? Sasa tunamuuliza pasteri, pasteri kavaa koti, anakuwa ni nani? Ni koti au ni pasteri? Yaani jamani, Mungu kavaa mwili, ni Mungu ila kavaa. Sasa chenye umevaa kitakugeuza? Hizi ni itikadi ambazo hazieleweki. Wanamnasibisha kwamba yeye ni Mungu, lakini wanamvika mwili tena kwa kuwa amevaa.
Ni matatizo. Faida nyingine ambayo muhimu zaidi tumeipata katika hii aya, tunaipata katika aya hii, wa minha anna man laysa lahu abun. Pata vizuri ya maneno. Hakika yule ambaye mtoto asiyekuwa na baba, jamani, hunasibishwa kwa mama yake. Ananasibishwa kwa nani? Kwa mama. Ndiyo maana akaitwa Isa ibnu Maryam. Kwa nini Isa ibnu Maryam? Kwa kuwa hana baba. Hana baba. Sasa akishakuwa Isa ibnu Maryam, na manaswara hao hao wanatuambia Maryam huyu kwamba ni mama yake na Mungu. Wallahi, Maryam mama yake na Mungu. Sasa tunasema mama na mtoto, jamani, nani anastahili kumheshimu mwingine kwanza? Jamani, mama na mtoto, nani anatakiwa kuweka heshima kikamilifu kwa mwingine? Mtoto. Sasa huyo mtoto kama ni Mungu, kisha tena aweke heshima kwa nani? Yaani inaweza kafika siku ya kiyama mama akasirika, akamwambia wewe Mungu katoto kangu huyu usimuingizi motoni, ukimgusa nitakutolea razi. Mama kasirika. Wallahi, tumshukuru Allah ndugu zangu kwa Waislamu, ni neema kubwa sana. Ndio maana sheria inatuambia yule mtoto ambaye hana baba ananasibishwa kwa mama yake, na utaona maajabu Qur'ani nzima mwanzo hadi mwisho limetajwa jina la mwanamke mmoja tu. Mwanzo hadi mwisho Qur'ani imetaja jina la mwanamke mmoja tu. Wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imewaita kwa sifa nisau nabii, wake wa nabii. Ndio si Allah amesema, hajawaita majina. Wanawake wote waliotajwa ndani ya Qur'ani Allah ameeleza sifa zao, lakini hakuna jina ila mwanamke mmoja tu ambaye ni mama yake na Mtume Isa. Kama kwamba Allah anatoa jibu kuambia hao wanayemfanya Mtume Isa kuwa ni Mungu kwamba jamani, huyo Mungu wenu yuko na mama, na mama yake anaitwa nani? Maria. Pekee, mwanamke wa pekee katajwa jina ndani ya Qur'an ili watanabahi. Lakini wapi? Wanajenga kisanamu cha cement, block cement, mpaka mumacho na nini na nini. Bikira Maria ati amemlea mtoto wake Bwana Yesu. Wallahi, anapita mtu mzima ambaye amesoma university na university. Hey. Amesoma sijui Amerika, akaenda sijui Urusi, kaenda Uingereza, amemaliza Ufaransa, amezunguka dunia. Lakini anapita mbele hicho kisanamu, anajua wazi kwamba hii ni block sima. Ni sima imepakwa pakwa rangi tu. Anapiga goti pale, anaonyesha alama ya msalaba. Unamshangaa. Eh bana, lakini una eti maana wenyewe ibada zao ni kwa mfano. Ibada zinaenda kwa mfano. Kwa mfano huyu ni Bikira Maria na Yesu. Kwa mfano. Astaghfirullah. Kwa hivyo Mtume Isa amenasibishwa kwa mama yake kwa kuwa hana baba. Na hili jambo limewafanya baadhi ya manaswara wamuite Mtume Isa eti ni Mungu, eti kwa kuwa hana baba. Lakini wamesahau uumbaji wa Allah, anakamilisha mambo yote. Alimuumba Adam ambaye hana baba wala mama. Yaani hakutoka kwa mwanaume wala hakutoka kwa mwanamke. Hiyo ni kundi la kwanza. Akamuumba Bibi Hawa Ni mwana katoka kwa mwanaume bila mwanamke kwenye ubavu wa baba yetu Adam. Sawa jamani, katoka kwa mwanaume, hakuna mwanamke. Kwa hivyo ili Allah akamuumba Mtume Isa, yeye atoke kwa mwanamke bila nini? Mwanaume. Halafu akatuumba na mimi na wewe tunatoka kwa mwanaume na mwanamke. Amuone kama imeenea. Hizi ni hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezi kuwa hoja ya kumfanya eti ndio awe Mungu. Bali mkitabu lao Biblia pana jamaa mmoja anaitwa Melkizedeki. Jina lenyewe linatisha tu. Melkizedeki. Wanasema yeye hana mwanzo, hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Sasa jamani, huyu mwenyewe yuko na hizi sifa ni nani? Yeye na Yesu na anashinda mwingine? Ni Melkizedeki. Lakini huyu hajasema kwamba ni Mungu. Ni matatizo ndugu zangu. Na hapa faida nyingine tunatoa ndugu zangu, mtoto anapozaliwa nje ya ndoa, ili jambo sisi katika hizi nchi zetu hatujalipa uzito wake. Hatujawahi kusikia mtoto ambaye kaitwa kwa ubini wa mama yake. Mshasikia? Yaani ni kumaanisha kwamba hakuna mtoto wa nje ya ndoa nchi yetu, nchi nzima. Jamani, nchi nzima hakuna mtoto wa nje ya ndoa. Kila ukisikia tete Ibn Ibrahim, sijui Musa, sijui nani. Jamani. Na haya ndio yanaleta matatizo. Siku za kufungisha ndoa, baba wa bandia anasimama pale, mimi ndio nitamuoza binti yangu, anakupa mkono na kuoza. Wewe unahusika hapa kweli? Kwa hivyo ndugu zangu, tutanabahi. Allah anatupa kisomo. Mtume Isa akamwita ni Isa ibn Maryam, ni Isa mtoto wa Maryam, ili kila mmoja wetu afahamu hilo jambo. Hiyo ni faida ndugu zangu ambayo tunaipata. Faida nyingine, anna Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabina salatu wassalam a'tahu subhanahu wa ta'ala ayatin kauniyatin wa shar'iyya. Faida nyingine tunapata ndani ya hii aya ni kwamba Allah tabaraka wa taala alimpa Mtume Isa ayat, miujiza ya kilimwengu, ya kidunia na miujiza ya kisheria. Hayo yote mawili Allah alimzawadia Mtume Isa. Kuhusu mambo ya kisheria, mithalu shar'iyya al-Injil, Allah alimpa mtume wake Isa kitabu kinaitwa Injil, ambayo leo kimechezewa na kuvurugwa maskini, mpaka jamaa wanakosa maneno ya kuandika, wanaweka maneno ya kuwatia shaka hata wao wenyewe. Injili kama alivyoandika Mathayo, Injili kama alivyoandika Luka, Injili kama, zote ni kama. Sasa jamani, nikisema hichi kilemba ni kama cha Abdul Jabbar, ni changu, lakini ni kama changu, ila sio changu. Sasa jamaa, unawatizama watu, lakini ni sawa. Mwa kile kitabu cha Mathayo eti wanaandika siku moja Mtume Isa amefika fasi akakutana na mtu aitwaye Mathayo, ndio aliandika hiyo nani, akakutana na mtu aitwaye Mathayo, akamwambia Mathayo nifuate, naye akamfuata. Huyo huyo Mathayo ndio mwenyewe aliandika hayo mambo kweli. Aandike kisha yeye ajiweke mtu wa same person, ajiweke mtu wa tatu. Akamuona mtu aitwaye Mathayo, kihakika angesemaje? Akaniona, si mimi ndo mwandishi, akanaambia nifuate, nami nikafanyaje? Nikamfuatia. Akamuona mtu aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate, maana sio huyu. Haya ni matatizo kama kile kitabu. Ndio maana leo Wakristo Sema muamini Biblia, tutaiamini aje shehe? Kitabu ambacho mmekivuruga mnavyotaka. Kila mwaka wanatoa Biblia mpya. Wanatoa mpya. Sijui New Vision. Natolewa mpya. Ukisema ile ya zamani kuna wenye wamebadilisha. Mimi nakumbuka siku moja zamani mimi nilikuwa shehe wa Biblia zamani. Namshukuru Allah akanileta kwenye Qur'an. Nilikuwa shehe wa Biblia zamani. Dada moja akatoka sijui alikotoka huko anakuja anatafuta jina langu tu. Anauliza mpaka afika nyumbani 14 pale. Kauliza kana shehe anaitwa Abdul Jabbar ni nani? Akaniuliza mimi huyu huyu. Nikamwambia ndio mimi. Cha wewe naambisha ukweli. Nikamwambia ni mimi. Mimi nina shida, nasikia unazungumza neno la Mungu, nataka tuzungumze. Namtazama mwanamke. Macho amekausha kama mwangaji kabisa. Eti anataka azungumze na mimi neno la Mungu. Amevaa kajipe, kichwa kiko wazi. Yaani nikaona huyu nikimwambia nenda atasema nimemuokopa, au sio jamani? Sema mtu hivi inabidi apigwe fimbo na siku nyingine asirudi. Na mimi kidogo bado andiko zilikuwa zimeshaka zisahau. Basi yake imekuja Qur'an, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nikamuuliza dadangu, wewe mpaka kuja kuongea na mimi, wewe ni mke wangu? Mimi ni mume wako? Kwani wewe ruhusa umeipata wapi? Sisi ndio na Mungu tunasema. Nikampiga andiko kwamba mwanamama hana ruhusa kuongea kanisani, na akitaka kuongea neno lolote akamuulize mume wake. Kamsogezea mimi, dada ananitizama, kaambia basi tuachilie mbali, kabla hatujanani na kuomba unisomee tu kwa sauti andiko hilo. Andiko silikumbuki wala msiniulize, lakini nilikuwa nikiliweka, nilikutana na mhubiri mwanamke, naambia tu nataka unisomee tu kwa sauti, kusoma tu, sitaki sherehe nini. Dada alilitazama andiko hivi, aliyevunjika, aliyevunjika. Nikaambia asoma Biblia ya Kirundi. Hey. Yaani hilo andiko ndugu zangu, hapana mchezo. Biblia inasema eti aliye kama vile mtu kafanya ajali alafu akavunjika goroli mbili. Si unaona kwenye siku eh? Akavunjika goroli ngapi? Mbili. Huyo. Huyo hana ruhusa hata kuingia kanisani. Sasa naambia nisomee tu, si mwanamke anisomee mimi kwa Kirundi. Pana vimaneno vile vya ajabu ajabu. Wavunise vugizina wamenese soma naambie jina kabisa dada. Ni maneno ya Mungu sio ya Mungu? Si maneno ya Mungu. Nisomee. Nilishindikana kusema ile goroli majina yake subutu. Takwa ni kitabu ulo. Njoni Qur'an ambia usikie Allah anavyozungumza lugha ya adabu. Anazungumza kuhusu Mtume Isa na mama yake kama hawa sio waungu. Allah anakuambia kana yakulani taam. Wote wawili walikuwa wanakula nini? Chakula. Wewe mwenyewe utamaliza. Sio wote wale walikuwa wanaenda chooni kuna nini? Kuna nini? Waenda chooni kuna nini? Walikuwa wanakula chakula. Wewe mwenyewe utakuwa unajua kwamba hawa watu walikuwa wako na istoma, wako na utumbo tumbo, wanakwenda chooni kuachia habari basi, lakini lugha ya adabu. Kwa hiyo tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Allah alimpa Mtume Isa miujiza aina mbili, kaunia, mambo ya kidunia, na sharia, mambo ya sharia na mambo ya kisheria. Kisheria tumesema ni Injili ambayo Allah alimpa Mtume Musa, Mtume Isa, sio ile Injili ambayo tuko nayo Biblia. Sio ile. Ile imevurugwa, imekorogwa mpaka wao wenyewe manaswara hawaelewani. Bali kuna zingine Injili wakati wa kuandika kile kitabu waliziweka pembeni, zikaitwa apokrifa, kwamba hizi hazifai kwa mafundisho. Na ndiyo maana utakuta na Biblia ya Wakatolika ina vitabu vingi kuliko Biblia ya Waprotestanti, haziko sawa sawa. Kwa hivyo Injili, maneno ya uhaki aliyopewa Mtume Musa alaihi wa ala nabina salatu wasalam.
Ama mithalul kauniya, miujiza ya kidunia Allah aliyompa Mtume Isa, ihyaul mauta, kufufua walio kufa. Haya ndio yanawafanyaga wenzetu wanachanganyikiwa. Hausikii ni Mungu. Tambia mkita Mkorani utapata majibu kwamba hayo yote yalifanyika biidhnillah, kwa ruhusa kutoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo alikuwa anafufua waliokufa. Ibraul akmahi wal abras, watu walikuwa wanauma ugonjwa wa ukoma, vidole vinakatika, anawaponyesha kwa uwezo wake Allah. Watu wanaugua ugonjwa wa ngozi, anawaponyesha. Na alichukuaga udongo anaufinyanga finyanga, kachanga na maji, kafanya mfano wa kandege, kisha akapulizia pumzi, ikageuka ndege. Lakini Allah kaweka biidhnillah, kwa ruhusa ya nani? Yani hakuna kukwepa, hamna kabisa. Hii ni miujiza yenye Allah tabaraka wa taala alimpa Mtume Isa. Na mingine, yukhbiruhum bima yaakuluna wa ma yadakhiruna fi buyutihim, alikuwa anawaambia watu wenye walikula na wenye wameacha wameweka akiba. Ya wewe sasa ulikula wali na nyama wewe. Mtu anashtuka. Na una stoki sijui mifuko hii na hii na sijui na hii, mtu anashtuka. Hii ilikuwa ni miujiza Allah tabaraka wa taala alimpa Mtume Isa. Pana kisomo muhimu hapa ndugu zangu. Miujiza manabii haikuwaga sawa sawa. Kwa nini? Kutokana na zama za manabii. Kila nabii Allah alikuwa anampa miujiza yenye kwenda sambamba na watu wake na zama zake. Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, vitu vilikuwa vimechemka sana wakati wake, ilikuwa ni uchawi, wanageuza kitu kuwa hivi, kitu kuwa hivi. Allah kampa muujiza kama ule ili uje ushinde ile miujiza. Kwa hivyo wakati wa Mtume Musa vitu vya matibabu ndio vilikuwa vinavuma, waganga ndio vilikuwa vinavuma. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akampa miujiza ya kwenda katika hiyo hiyo njia. Subhanallah. Na ndiye maana Allah tabaraka wa taala alivyomtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waarabu, ndugu zangu, walikuwa ni mafasaha kupita kiasi. Yaani mtu anaweza akaenda fasi pako maji, tingi tingi la maji, akajitizama hivi, akaanza kutunga mashairi, anataja mapoemu tena yanarime papo kwa papo, hapana kujiwaza. Yaani walikuwa ni wafasaha kupita kiasi. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mu'jizata al-khalida, muujiza wa milele na milele kupitia balagha. Anawasomea Qur'ani mpaka wenyewe wanatizamana, iti bi Qur'ani ghairi hadha. Walikuwa wanaambia na leta wengine maneno hapana hayo. Maana wakilinganisha kwenye mizani yao wanachanganyikiwa. Al-Qur'anul Karim, muujiza wa milele ambao kapewa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kitabu pekee Allah amekula dhamana, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tumeteremsha hicho kitabu na sisi ndio tutakichunga. Garanti kutoka juu ya mbingu zote saba, hata wafanyeje. Ndiye maana unaona walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Unakutana watoto, mtoto wa miaka mingapi hapo, musafu mzima uko wapi? Kichwa, hajui tafsiri lakini anayo. Mwe mnasemaje? Hajui tafsiri, hajui Kiarabu, ila Qur'ani nzima anayo. Pana madrasa Zanzibar, wenyewe mimi nimesema ni kompyuta, maana musabaka wao unatisha. Wanamwambia mtoto Suratul Baqara aya ya 278, neno la mwisho la hiyo aya linasemaje? Mtoto anateresa ya malum. Yaani mimi nimefuata kwa musabaka mpaka nikasikia oga mroho, nikafunika kwanza. Hii vitu ni kweli? Neno la mwisho ya'malun. Aya kufuata, aya kufuata, aya kufuata, ya wanamrudisha nyuma, yani mtoto kompyuta. Nakumbuka ahadi ya Allah, sisi ndio tumeiteremsha Qur'an na sisi tutafanyaje? Tutaichunga. Leo manaswara Biblia tuchane tu karatasi moja tu, Yohana 16 yote tuichane tu, Biblia za dunia nzima, hakuna mwenye atarudisha hiyo karatasi. Lakini wakuwa hawana oga, watatunga. Taurati si ndio waliita eti ni kumbukumbu la Taurati. Ile siku Mtume Musa alikuwaga chini ya ule mti alisemaga aje tu? Ehe, ngoja nikumbuke. Mimi nawaza alisemaga andika. Mpaka kitabu ikaitwa Kumbukumbu la Taurati. Tumshukuru Allah ndugu zangu. Ona hata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pana kitu kinaitwa sanad, yani mlolongo waliopokea ile hadithi. Mimi nikitoa hadithi hapo unaipokea, wanakuuliza ulipokea kwa nani? Kwa Abdul Jabbar. Abdul Jabbar alipokea kwa nani? Kwa Sheikh Sufu. Sheikh Sufu alipokea kwa nani? Kwa Sheikh Kadumu. Sheikh Kadumu alipokea kwa nani? Inakwenda hivyo mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unasikia kwamba hii hadithi ni munqata, wapokezi wake kufika njiani walikatikia njiani. Kuna mmoja anasema alipokea kwa mwenzake, na yeye huyu mwenzake alikufaga, yeye hajazaliwa, alipokeaje? Inawekwa pembeni. Yaani dini yetu ndugu zangu si mchezo. Tumshukuru sana Allah. Kwa hivyo hii ni miujiza ambayo Mtume Isa alipewa, lakini mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam muujiza wake mkubwa ni Qur'ani. Hichi kitabu Qur'anan Arabiyya liqaumin yaqilun. Hichi kitabu ndo muujiza nambari moja wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ambao kila siku watagundua vitu mpaka siku ya Kiyama. Pana kitabu kidogo hivi kinaitwa Ceci est la vérité kwa nyinyi wa Faransa. Allahu akbar! Yaani mzungu yuko anasoma Qur'ani, anatizama etape za mtoto ndani ya tumbo, jinsi Allah alivyozipanga. Akauliza hichi kitabu kiliandikwa mwaka gani? Yeye anajua watu waliandika kwa mwandishi, wakamwambia ndio kile kitabu cha mtume wa Islamu 7e siècle, karne ya 7. Akasema hapana, hakuna mtu wa karne ya 7 anaweza kujua hivi vitu. Alisema c'est une révélation venant du ciel. Huu ni ufunuo kutoka wapi? Mbinguni kwa Allah. Kafiri alikubali muujiza wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi kwamba hana mingine miujiza, la, anayo, lakini kuna miujiza ambayo akifa inakwisha, kama waliopewa manabii, akifa na miujiza yake inasimama. Lakini mtume alipewa miujiza akifa inakwisha, na akapewa muujiza hata akifa ubaki mpaka siku ya Kiyama. Ni hichi kitabu. Siku moja mtume yuko katika pori, yuko jangwani na maswahaba, maji yamewaishia, jua likali, maswahaba wanahangaika, na Warabuni unaweza ukatembea kilomita 1000 hakuna maji, uko jangwani, desert. Maswahaba wanatizamana, wanarejea kwa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rasul alifanya vidole vyake hivi, subhanallah, maji yalibubujika yanatoka ndani ya vidole. Mtume Musa alitoa maji ndani ya jiwe, Rasul kwenye vidole vyake. Nani anashinda mwingine? Wajiwe na maji na vidole ni sawa sawa? Yaani robine iko nayo hapa, hakuna kunani, watu wanachota mpaka wanajaza vyombo, anafanya anafanya vimaji anasimama. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Miujiza yake ni mingi tu, yaani tukidokeza kidogo itakuwa ni lingine darasa. Kaja swahaba mmoja kipofu, swahaba kidogo, darasa nimelitoa juzi, katoka zake mbali sana, amezaliwa ni kipofu, hajawahi kuona, mpaka mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, nimekuja hapa, shida yangu niombee kwa Allah nione. Mnasemaje? Na Rasul kila siku maswahaba wakija katika sura kama vile hiyo, alikuwa anawapa mtihani, lakini anawatakia makubwa zaidi ya yenye wao wanataka. Mtume akamwambia, in shi'ta da'autu laka, ukitaka nitakuombea kwa Allah na utapona.
Au jibakilie hivyo hivyo uingie peponi. Kama ule mwanamama alikuja anaumwa kifafa, anamwambia Rasulullah, mimi naumwa kifafa, nataka niombe kwa Allah nisianguki. Mtume akamwambia hivyo hivyo, in shi'ti da'awtu laki, ukitaka nitakuombea kwa Allah utapona. Wa in shi'ti sabarti wala fil janna, au subiri upate malipo yake ni pepo. Yani Rasul kuwekea vitu viwili, huyu mama alikuwa anaumwa kifafa, yeye alichagua mimi nitabakia hivyo hivyo na ila niingie peponi. Lakini mwanaume kidogo hali ikawa nzito. Na unajua mtihani wa macho sio mchezo ndugu zangu. Akamwambia Rasulullah, mimi ila chagua niombee nione. Niombee nione. Rasul akamwambia atawadhi asali, akamfunza na dua, macho yakafunguka. Hebu naambieni wewe siku mtu alilalaje? Macho anaiona dunia kwa mara ya kwanza. Na sisi Allah ametupa neema ya macho bure, yenye tunatizama sasa, vyenye tunatizama sasa vinatisha. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa na yeye miujiza. Pana kitabu kinaitwa Muujizatu Rasul, seri yapata kitabu cha hivi na volume yapata hivi, kikubwa mwanzo mpaka mwisho, pameandikwa ndani yake miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilikuwa nacho, lakini hii kuhamahama milimani, naenda huku naenda huku, sijui kilipotea aje. Na ilikuwa mara nyingi siku nikitaka kuhama, wanafunzi wanakuja ndio wananipangia. Kama kuna mwanafunzi mwenye alijiazima, sio kwamba aliiba, anaweza kuwa alijiazima ili akitumikishe Allah nisamee na amsamee. Sikurudia kukiona tena. Ni kitabu kizuri sana, miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah alimzawadia Mtume Isa haya wakati wake watu walikuwa na roho ngumu, ndiye akampa hizi takrima. Ya Rabbi, hizo ndugu zangu ni faida ambazo tunazipata. Bado tungaliki mwa ile aya ya mwanzo, tuko pamoja. Aya ngapi? 87. Faida nyingine, anna Allaha ayyada Isa bi Jibril alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Allah tabaraka wa taala alimpa nguvu Mtume Isa kupitia malaika Jibril, lakini ukisoma aya biruhil Qudus, alimpa nguvu Mtume Isa kupitia Ruhul Qudus. Wanawazuoni wakagawanyika, baadhi wakasema Ruhul Qudus, wakasema kilichokusudiwa hapo ni Ruhu Isa, ni roho ya Mtume Isa yao yenyewe. Ayadahu biruhin tayyibatin tahira, kwamba Allah alimpa nguvu wa kumpa roho iliyokuwa safi iliyotakasika, hawezi kwenda katika maasi. Kwa hivyo Allah alimpa nguvu katika njia kama vile hiyo. Lakini wengine wakasema hii Ruhul Qudus ambayo Allah alimpa nguvu Mtume Isa, wao wakasema al-Injili ni Injili yenye Allah alimpa Mtume Isa, lianna al-injila wahyun, kwa kuwa Injili ni wahi, wal wahyu yusamma ruha, na wahi Qur'an unaitwa kwamba ni roho, kwa ushahidi wa Qur'ani katika surati Shura aya 52 Allah anasema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na ndivyo ilivyo ewe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, auhaina, tulikufunulia wewe nabii, ruhan. Ruha imekusudiwa hapo ni nini? Wahi, ufunuo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wengine wakasema kwamba hii Ruhul Qudus hapa ni wahi, na kundi la tatu wakasema ni malaika Jibril, kwa ushahidi wa surati An-Nahl aya 102 Allah anasema qul nazalahu ruhul qudus min rabbika, waambie watangazie watu kwamba hiyo Qur'ani aliyoteremka nayo ni Roho Mtakatifu. Kiswahili cha kanisani eh? Roho Mtakatifu, Kiswahili cha kanisani. Huyo Roho Mtakatifu nani? Malaika Jibril. Na Al-Allama Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah akasema kwamba hii rai ndiyo sahihi. Akatoa ushahidi kwamba siku moja Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu alikuwa yuko anapambana kwenye uwanja wa vita na washirikina. Rasuli yuko pembeni anamwombea dua, akasema Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, e Allah mtie nguvu kwa Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu sio wa wale, ni wa nani? Ni wetu sisi Waislamu. Na ushahidi, kila wakikutana hata katika ile mihadhara ya Biblia, wao wanakutaka eti wako na roho nini? Mtakatifu. Lakini akifika pale mbele ya wahubiri wetu anapigwa andiko paseri mpaka akili inaruka. Sasa tunamuuliza bwana, wewe umesema umekuja na Roho Mtakatifu, aje ushindwe na si wenye hatuna? Kumbe sisi kumshinda ni kwa kuwa tuko na nini? Na Roho Mtakatifu. Na ndugu zangu Waislamu, wallahi maisha ya Muislamu anaposhikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume, Allah anakupa nguvu. Allah anakupa nguvu. Naam, sio nafasi yake, tungeenda mbali sana. Kwa hivyo Al-Allama akasema hii kauli ya kusema Ruhul Qudus ni malaika Jibril ndio kauli iliyokuwa sahihi. Hiyo ni faida ndugu zangu tumeipata. Faida nyingine, bayanu utuwi Bani Israil, inatubainishia upinzani, ugumu wa roho na ususuavu wa mioyo yao Bani Israila walivyokuwa, kiasi ambacho walikuwa hawataki ukweli kabisa, hawataki mpaka umwambie kile ambacho kinaenda sambamba na venye yeye anataka, hapo ndio mnakubaliana. Subhanallah. Faida nyingine, bayanu manahijihim binisbati lisharai wa binisbati liman jaa bisharai. Subhanallah, mwenendo wa Bani Israila kuhusu sheria ya Allah, walikuwa wanajishikaje mbele ya sheria ya Allah, na kuhusu yule ambaye amekuja kufundisha hiyo sheria, yani nabii, walikuwa wanajishikaje mbele yake. Sikiliza kitu walikuwa wanajishika. Fa fi sharai, ama mbele ya sheria, msimamo wao Bani Israili, la yakbaluna illa ma wafaqa ahwaahum, walikuwa hawakubali ila kile chenye kinaenda sambamba na roho zao. Akitoa mawaidha wenyewe wanakubaliana, sema mashallah, kasoma bwana. Yakija mawaidha kuwagongea, soma wapi ule? Mimi naambia Burundi hakuna shehe. Kaguswa, kaguswa huyo, anapiga anaweka kalamu nyekundu, hakuna shehe, jua ameguswa. Lakini siku akisifiwa, akitajiwa yale ambayo anayapenda, wallahi tushakuwa mbali siku hizi, mashehe zetu wamesoma, kapewa chenye anataka. Subhanallah. Kwa hivyo ndio kwa msimamo wao. Wa binisbati liman jaa bisharai, ama yule aliyekuja kufundisha hayo maneno na akafundisha bima la tahwa anfusuhum, akafundisha yale ambayo roho zao hazipendi. Inqasamu ila qismaini, walikuwa Bani Israila wanagawanyika sehemu mbili. Fariqan yukadhibuna, kundi la kwanza wanapinga tu, uongo, tujende zetu, shegani hao. Wewe unaona hivi naingia mwakili, ndio kwenye watu wanakimbiliaga hapo, watu wa falsafa, yani kila kitu mpaka kiende sambamba na akili yake. Maskini. Wama utitum min alilmi illa qalila, na elimu tumepewa kitu kadogo, au wanataka tuende na akili yako. Akili yako ifuate kitabu, sio kitabu kifuate akili yako. Sa kundi la kwanza walikuwa wanapinga, wa fariqan yaktuluna, kundi la pili wanapitiliza, walikuwa wanawaua manabii, kuua. Subhanallah. Nabiyullahi Yahya ibnu Zakaria, baba na mtoto Bani Israeli waliwaua. Yahya aliuawa kukatwa kichwa. Baba yake Zakaria walimkimbiza mpaka wakatinga ngambo zote. Amejificha sehemu, hakuna nafasi ya kukimbilia. Pana mti, wallahi kwa uwezo wa Allah, mti ulijifungua ukamwambia nabii wa Allah, njoo nikufunike nikustiri.
Ukiishi chini ya kitabu cha Allah na sunna za Nabii Muhammad, kila kitu kitakufanyia nusra. Naam, mti unafunguka. Nabiullah Zakaria akaingia, lakini Ibilisi wanasema watu hasira hakuchelewa, akaja akakokota kanzu hivi, yani mti ulivyojifunga pakabakia ka sehemu kidogo kwa nje. Sasa Bani Israila wanahangaika huko wanatafuta hivi, kuna mtu itamjia akili tu atafute mti. Hata Ibilisi akaja kwa sura ya mwanadamu akaonyesha yuko humu. Anambia mzee wewe acha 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 mambo yako. Yuko mti. Kaambia mimi nimemuona yuko humu. Ushahidi? Amuoni nguo yake imebakia nje. Astaghfirullah. Wakasema inawezekana ule bwana ni mrozi. Wakaleta minshar, kile kimsumeno kikubwa cha kukata mbao, cha kukata miti, mnakiona kile. Wakakata mti kwa juu. Alafu wakaweka ule msumeno kwa juu, wakaja wanateremsha hivi ili wamkate vipande viwili. Inasemekana kwamba mti ndio ulimwambia wewe nabii wa Allah, tulia, maumivu yenyewe ungeyapata wewe, mimi ninajikubalisha kubeba huyo mzigo. Walimkata vipande viwili Bani Israili. Wao msione yeye anafanyia kule Gaza ukawaza nimeanza leo. Wale ni watu hawana roho, hawana kabisa. Oh, unasikia mpaka wale waziri wao wanakwambia eti wa Palestina eti ni sawa na minyama. Anatamka hivyo mbele ya dunia nzima. Ingekuwa ni Muislamu amesema hivyo, gazeti za dunia nzima zingeandika, redio za dunia nzima zingesema, wangesherehesha miaka mitatu. Lakini amezungumzwa na kibaraka mwenzao kimya. Jamani, tusiwasahau ndugu zetu katika dua. Kila siku Muislamu usilali bila kuwaombea ndugu zetu. Allahumma ansuri al-islam wal muslimin wansur ikhwanana fi Filastin. Wataje kabisa kwa jina. Allah nusuru Uislamu na Waislamu ulimwenguni na wanusuru ndugu zetu kule Filastini. Wao katika hali ngumu sana. Naam, faida nyingine ndugu zangu, anna man istakbara anil haqqi, sikiliza vizuri hili neno, idha kana la yuwafiqu hawahu min hadhihi al-umma fahuwa shabihun bi bani Israila. Al-Allama Ibn Uthaymeen anasema faida katika hii aya kwamba yule atakayefanya kibri akapinga ukweli kwa kuwa hawendi sambamba na anavyotaka katika huyu umma, huyo atakuwa amejifananisha na wanani? Na Bani Israili. Hiyo ni faida, ni aya ya kwanza na faida zake. Aya ya pili ndugu zangu, ambayo tutamalizia kwayo, kauli ya Allah, waqalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Hao ni Bani Israila. Kwenye tafsiri kitabu hicho anatuambia laqad kanat hujjatul yahudi fi adami ittiba'i Muhammadin sallallahu alayhi wasallama qawluhum, yani ilikuwa hoja ya Mayahudi kwa kuacha kwao wao kumfuata mtume, hoja waliokuwa wanaweka ni kauli inayosema inna qulubana mughallaqa, hakika roho zetu zimefungwa, yani hakuna maneno ya Muhammad ataingia hemu. La yasilu ilaiha shay'un mimma taqul, hakuna chochote kitafika ndani ya roho zetu katika yale wanayosema. Wanamwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wala nafahamuhu, wala hata maneno yako yenyewe hatuyafahamu. Walaisa alhalu kama zaamu, lakini Allah anawakadhibisha, anasema na hali sio kama wanavyodai wao, bal taradahumullahu min rahmatihi bikufrihim, bali ni Allah ndiye kawafukuza kutoka katika rehema zake kutokana na ukafiri wao. Fala yu'minuna illa biqalilin mimma anzala Allah, hawaamini isipokuwa machache katika yale aliyoyateremsha Allah. Aya hii ndugu zangu ndio tutakayomalizia. Wallahi, wanawazuoni tena wale vigogo mara nyingi wakifikia kufasiri aya mfano wa hizi, utasikia uoga katika nafsi, maadama nafsi yako ingaliki na uhai. Sikiliza faida kidogo.
Faida ya kwanza katika hii aya, anna haulai alladhina lam yaqbalu alhaqa, kwamba wale ambao walikataa ukweli katika Bani Israil, ihtaju bima laisa bihujjatin, walitoa hoja isiyokuwa hoja. Yani chenye waliweka mbele, preve yenye walioweka haina msingi. Wanasema eti roho zetu zimefungwa. Aje wao wameshaingia mroho kaiona zimefungwa. Kwa hivyo wao kwamba usioni sisi hatukuamini kwa kuwa roho zetu zimefungwa, ndio maana hatukuamini. Na leo ndugu zangu, tunao Waislamu wenye wanasemaga hivyo. Muislamu mko mnaongea naye anakuambia, Sheikh, niombee dua bana, sijajaliwa. Hawapo. Muislamu eti hajafanyaje? Eti hajajaliwa. Sasa tujue kujaliwa ni kufanyaje? Unangoja jicho la tatu. Unataka ujaliwa kupe jicho la tatu, watu watakukimbia shekhe. Unataka ujaliwe aje? Wewe umeshaipata neema Uislamu, unatamka eti haujajaliwa kweli? Bali wengine wanakuambia shehe, mimi bana Allah hajaniongoza. Mtoto wa mjini eti Allah atafanyaje? Hajamuongoza. Mimi sheikh, sio mimi, Allah hajaniongoza. Kiasikia maneno tunarudi huku, lakini uzito wa hapo sasa, Sheikh atuambia anna alquluba bifitratiha, roho kwa asili yake kabisa ilivyoumbwa, laisat ghalfa, sio eti ni kitu kimefungwa ukweli hauwezi ukaingia, hamna hicho kitu. Lakini kuna sababu inafanya roho sasa ifanywaje? Ifungwe. Kama Bani Israil, bal la'anahumullah, Allah alifanyaje? Aliwalani, ndo roho zao zikafanywaje? Zikafungwa. Na hiyo ni katika balaa, ndugu zangu. Pana kisomo kinaitwa vipigo vya Allah, nakikumbuka tulikisomaga mwanzoni wa Suratul Baqara, lakini kwa kuwa masha Allahu mnasikiaga kisha mnanikunjia kwenye ambalage kado, naweka na maua na nini, na nikifika pale mnanirudishia. Ndio maana hata nikiwakumbusha hamwezi mkakumbuka. Mimi nakuacheni hivyo hivyo, lakini ndugu zangu, hamtokuwa na hoja, hamtokuwa na hoja. Hamwezi mkaamini kwamba madarasa, misikiti yote nilikuwa natoa madarasa nimesimamisha, isipokuwa huyu msikiti kwa heshima ya mwalimu wangu. Kwa nini ndugu zangu? Yaani kutoa darsa bila kuwa na mtu hata mmoja mwenye kuwa na kitabu kama hiki anafuatilia, ni kumwaga maji juu ya mgongo wa bata. Manyoya mawili matatu ndio ataroana, lakini bata mzima atabaki kama alivyo tu. Kwa hivyo nafasi yote nilikuwa natoa darsa, na darasa ni kitabu. Hakuna watu na ninawahimiza wasikie na stop. Yaani nilikuwa natoa darsa misikiti miwili Buterere na msikiti mmoja Cibitoke, wote nimesimamisha. Lakini huyu msikiti kwa heshima ya mwalimu wangu nikasema hapa siwezi kusimamisha. Na ilikuwa ni kitabu, na ilikuwa ndio darasa lake la tafsiri. Nikasema basi mimi nitaendelea pamoja na kuwa wenye wako mbele yangu sio wanafunzi, ni wasikilizaji. Kwa nini nisema hivyo? Nakumbuka wenzangu tuliokuwa wote kwa shekhe. Kuna wenyewe walikuwa kwa shekhe, mimi ni mwanafunzi wa mwisho kwa Sheikh Yusuf. Mwishoni mwishoni sana. Sana, nimemdiriki mimi mwisho. Mwishoni mwishoni kabisa. Kuna wenye walianza naye miaka huko mbele, lakini kwa kuwa walikuwa hawana kitabu mkononi, basi ndio hivyo tena. Kwa hivyo nami nikiiona hiyo hali, kuna mzee wetu mmoja walimtuma kwenda kuwa imamu kwenye kijiji kimoja huko. Alistami kabla ya anaanza mwanzo kabisa, yuko pamoja na sheikh mpaka kisi sheikh amefishwa, Allah mlaze mahala pema, lakini wamemchagua kwenda kuwa imamu sehemu, ameshindwa.
Kwa nini? Hana chenye atasema. Waarabu wanasema faqidu shay'in la yu'ti. Hata akija mtu analia njaa bwana, na wewe mfukoni una kingorongoro, utafanyaje? Utaomba tu dua, eh? Inna Allah masabirina, ndugu yangu. Basi ndio hivyo tena, unaumia mroho lakini huna cha kutoa. Mzee wangu ndo alivyorudi ndo akaniambia hivi, ndo naona tofauti yangu mimi na wewe. Jua ulikuwa na kitabu, mimi nilikuwa hata nilikuwa sina kitabu, nilikuwa na kae. Mimi niliwahi kuandika kwa Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, kitabu kinaitwa Tambihul Ghafilina, mwanzo mwisho. Anasema mkiarabu, mimi naandika mkiswahili, anasema mkiarabu, mimi naandika mkiswahili, mwanzo mpaka mwisho. Kitabu nikakikunja hivi. Hey. Lakini ukisema msikitini, Allah akulipeni kila la khairi insha Allah taala. Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Tumalize hii faida ndugu zangu, faida kubwa na inatisha ndugu zangu Waislamu. Sheikh anasema asili ya roho sio kitu ambacho kimefungwa, lakini kunaweza pakatokea sababu zikafanya hiyo roho ifanyweje? Ifungwe. Ifungwe. Sababu Bani Israila wamelaaniwa kwa kuwa roho zimefungwa, kwa kuwa pako laana ya Allah, imekuwa roho zao zimefungwa. Allah tunamwomba atusamee ndugu zangu. Kwa hivyo yawezekana katika roho yangu au katika roho yako pana kitu kinaziwia maneno ya Allah sipate nafasi. Kuna aya katika surati Tauba aya 46, hiyo ndio tutamalizia ndugu zangu Waislamu. Wallahi inatisha. Allah anazungumza kuhusu wanafiki, aya 46. Allah anasema law aradu al-khuruja la a'addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'a alqa'idina. Hiyo aya ndugu zangu inatisha. Allah anasema, yani mtume anaandaa jeshi, makafiri ni wengi, panahitajika wapiganaji wa kutosha. Kwa hivyo Rasul anajaribu kuwahimiza, wanawakusanya, halafu ghafla anaona kuna watu kundi wamejitoa na kataa kwenda vitani. Kwa hivyo Rasul anaumia ndani ya roho, ndo Allah akamtuliza akamwambia maneno, sikiliza maneno, lau aradu alkhuruja, tulia ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wangekuwa wana nia ya kutoka waende wakapigania dini ya Allah, la aaddu lahu udda, wangejiandaa kwa ajili ya hilo jambo, si ndio jamani? Wangefanya maandalizi. Walakin, sikiliza sasa, kariha Allahum bi'athahum, lakini Allah ndiye kachukia kutoka kwao, hataki wafanyeje? Watoke pamoja na wewe. Sijui kama mnanifuata vizuri. Lakini Allah ndiye amechukia kutoka kwa hawa watu, yani Allah hataki waungane na wewe. Fathabbatahum, akawafanya kuwa wazito, wakajitungia hoja hizi na zile. Waqila, na hii ni Qur'an, sikutafikia kwa hii aya ndio itakuwa nafasi yake. Inna Allah la ya'muru bil munkar, Allah haamrishi mambo mabaya, au sio? Waqila qu'udu ma'al qa'idina, ikasemekana kuwaambia wale ambao waliojitoa hawataki kwenda vitani, jikalieni pamoja na wenye kukaa, jibakilieni pamoja na wenye kubaki. Wanazoona kauliza nani hii waqila nini, nani kasema? Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah akataja kundi tatu. Wakasema cha kwanza ni roho yao, ndio inakwambia wanaachana na hivyo vitu bana, jirudilie, utaenda kufa bure bure huko. Cha pili, warafiki wabaya. Nasikia na wewe umejiandikisha takufa wewe, sio wa juzi juzi wewe kale katoka kwa maskini hata hujakalea unajitiatia mbele utakufa. Ewa cha jirudilie. Na watatu ni shaitani, anacheza na anaweka wasiwasi ndani ya nafsi.
Bali wengine wanazuoni wakaongeza kundi lingine, wanaambizana wao kwa wao, ndio nakuja sawa na kundi la pili. Falmuradi, ndugu zangu, ukiona wewe Muislamu, nifuate vizuri li neno, kuna ibada ulikuwa unazifanya leo umeshindwa, attention, chunguza vizuri, maana watu wanapoamka usiku ni kama kwamba Allah, kuna watu hawaamshwagi usiku kusali na soneri, wallahi wapo haamshwi na nini, yani akishtuka tu saa 9 ya usiku, akishtuka hivi na dakika 2 na dakika 5 na dakika 10, hakuna soneri, kama kwamba kuna malaika mwenye Allah anamwekaga standby, ikifika saa 9 ima ataota na mwingine anashtuka tu, anaamka tu mkitanda, anaamka tu hivi, akitaka kusema tu sasa hivi saa 9. Tawfiq kutoka kwa nani? Kwa Allah. Na kuna mwingine hata aweke soneri hatoamka, soneri inalia inalia, anaamka anaitizama hata soneri inarudi tena inalia, mwisho mwenyewe anaamka anaizimisha. Ukiyaona hayo maisha yako, jua kwamba hiyo ni danger, sio hali nzuri maisha. Kwa nini unarudi nyuma? Iswi Allah hana shida ya sauti yako moyo usiku. Maana kuna waja akiamka usiku, Allah kama kwamba anawaambia malaika, mwamsheni na hamu ya sauti yake. Wallahi, mwamsheni na hamu nisikie sauti, kama kwamba Allah anawaambia malaika hivyo. Na mwingine ni kama kwamba Allah anawaambia achaneni na huyo, sina shida ya sauti yake. Hawa ni watu ambao walichukua uamuzi wao, wanaona kama wameamua wao. Natoa mfano hai. Kuna mtu anaweza kupita tangazo linapita hapo, anasirika toka mpaka nje. Basi mimi nishagaamua sintatoaga tena. Unasikia ni neno? Yeye anawaza kwamba ni decision yake yeye, ni uamuzi wake yeye. Kumbe labda kwa maneno mabaya anayosema Allah amekataa kuchukua sadaka yake, anamweka wapi? Pembeni. Hange mambo ya kheri. Ukiona unachukua chukua maamuzi ya ajabu ajabu, wako watu wengi. Mimi mambo ya Kiswahili Kiswahili sitaki. Taingia msikitini na sali, nikimaliza kusali natoka zangu mimi nakwenda. Sitaki mambo ya Kiswahili Kiswahili. Yaani yeye anaona kama vile amechukua uamuzi yeye, kumbe maskini yawezekana Allah amemweka wapi? Pembeni. Jitizame Muislamu. Ndiye maana Allah anasema hapa, wao wanadai kwamba roho zao zimefungwa. Sio hivyo, lakini wamelaaniwa na nani? Ndiye maana baada ya kupata laana ya Allah, hata mtume asemeaje, roho zao zimefungwa, vilivyokuwa nje havina nafasi ya kuingia, vizuri vyenye viko nje havina nafasi ya kuingia ndani, na vibaya vyenye vimo ndani havina nafasi ya kutoka. Huyo mtu tayari kishaangamia. Jitazame ndugu yangu Muislamu, jitazame. Nimeisema kwa ufupi hii aya, lakini ni aya ambayo imebeba mambo mengi sana, watukufu wa Islam. Kwa hivyo kila mmoja, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua hapa. Wewe mwenyewe jitazame tu. Ukiona umerudi nyuma, anza kujiuliza kuna nini hapa? Mimi nilikuwa naamka usiku, mbona siamkagi tena? Nilikuwa napenda kusoma Qurani, kwa nini nimeshindwa? Aliulizwa Hasanul Basri rahimahullah na mmoja katika wanafunzi, Shekhe, mbona mimi nilikuwa naamka usiku, siku hizi nashindwa? Shekhe akamwambia, tazama usiwe umezungukwa na madhambi unayoyafanya. Tazama usiwe umezungukwa na maasi unayoyafanya, yanaweza yakawa sababu wewe ukashindwa kujisogeza kwa nani? Kwa Allah. Allah tunamuomba atupe mazuri duniani na akhera, atutimizie ndoto zetu zilizokuwa nzuri. Mpaka hapo ndugu zangu ndio tumesimamia. Ilikuwa nitoe faida ya hizi aya mbili, lakini muda hauniruhusu. Tutaziunganisha darasa la wiki kesho kwa ufalme wake Allah akitukirimu hai na akatupa na muda, insha Allahu taala.
Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.